Mtazamaji, karibu uweze kufahamu historia au chimbuko la kabila la Wairaqw. Wairaqw ni miongoni mwa kabila yanayoishi katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu, Babati, Hanang na mkoa Arusha, wilaya ya Karatu. Asili ya kabila la Wairaqw. Kwa asili Wairaqw walitokea Mesopotamia, Iraq. Uhamiaji wao ulianza katika karne ya 4 hadi 6 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Wairaqw ni jamii ya Wakushi ambao walivuka bahari ya Sham kwa mashua na kutua Ethiopia. Waliishi hapo kwa muda kutokana na vita vya mara kwa mara. Waliendelea kuhamahama kuelekea kusini magharibi. Walipitia bonde la Ufa kando ya ziwa Victoria. Katika kuhamahama huko na kukaa mahali kwa muda, vita vikaanza, wakakimbilia. Walienda hivyo hivyo kupitia njia ya kati kupitia Singida, Iramba hadi mpakani mwa Dodoma na Iringa. Kwa upande wa kusini kulikuwa na mapambano ya Wahehe, Wagoni na Wazimba. Wakarejea kuelekea kaskazini hadi sehemu ya Kondoa, mahali panaitwa Guse Ruai. Waliishi hapo wakiwa kama wafugaji na kilimo kidogo. Ndipo walipoanza mapambano kati yao na Wabarbaig. Waliposhinda vita, wakakimbilia karibu na mlima Hana, wakagawanyika, wengine wakaelekea Galapo ambao wanaita Zeadao. Hao waliitwa Wagorwa, na Wairaqw walipandisha mlima Dabil hadi Guse ambapo walifanya maskani. Baada ya muda, kiongozi wao aitwaye Hayuma Nao wa ukoo wa Haitipe aliongoza hadi Nou. Walifanya maskani yao katika maeneo ya Mama Isara. Aidha, inasemekana eneo lote la Mama Isara lilikuwa ni ziwa kwa wakati ule. Hivyo Hayuma na watu wake walifanya maskani katika maeneo ya milimani. Kiongozi huyo alikuwa na mtumishi wake aitwaye Moya. Alikuwa akiongezea maeneo ya kilimo. Kiongozi huyo alitumia uganga wake kuhamisha ziwa katika eneo la Mama Isara kwa kumwagiza mtumishi wake kurusha mshale katikati ya ziwa hilo. Mtumishi alipofanya hivyo, ziwa lilihama pamoja naye hadi katika bonde la Ufa ambalo linajulikana kwa jina la Ziwa Manyara kwa sasa, na Kiiraqw hujulikana kama Tautamoya. Baada ya ziwa kuhama, kiongozi huyo aliendelea kuishi hapo na watu wake na kuendelea kutawanyika katika maeneo ya Murai, Kunta, Amoa, Kaina, Suumo, Datla, Saayo, maeneo ya wilaya ya Mbulu. Baada ya Wairaqw wakatawanyika taratibu sehemu za Karatu, Babati na Hanang kama makao makuu yao mpaka leo. Baada ya mila na desturi za Wairaqw zinazofanana za Wayahudi kama matumizi ya kondoo katika jamii. Chakula cha asili ya Wairaqw. Chakula chao kikuu kilikuwa ni nyama ya wanyamapori na mifugo waliofuga. Walichuna nyama kwa kutumia mawe yenye ncha kali, mithili ya kisu. Mapishi yao yalitokana na moto unaopatikana kwa njia ya kupekecha mti hadi moto unatokea. Chombo hicho kiliitwa bui na daha. Baadaye waligundua mazao aina mtama, ulezi, uwele na mboga ilikuwa kunde. Nafaka hiyo ilisagwa kwa kutumia jiwe la mkono. Ulitumika kupika ugali mlaini unaofanana na uji uliopoa. Nafaka hiyo pia hutumika kutengenezea pombe ya asili ambayo ilinyweka kama viburudisho wakati wa sherehe mbalimbali za kilimo.